Siku ya pili, kinara wa muungano wa Azimio Umoja One Kenya pamoja naye Rais William Samoei Ruto wameweza kuja pamoja na kuweza kuamua sasa kuchapa kazi pamoja baada ya viongozi hao wawili tena kuweza kurudi upande wa uwanja wa Kasarani kuweza kuangalia mechi ya mashemeji dabi kati ya AFC Leopards pamoja na Gor Mahia, timu ambayo Raila Odinga ni patron. Mpenzi mtazamaji, Rais William Samoei Ruto ameweza kutua pamoja naye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Cha kushangaza mpenzi mtazamaji, hii ni siku ya pili ambapo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Bwana Raila Odinga wanaonekana pamoja naye Rais William Samoei Ruto bila uwepo wake naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na kinara msaidizi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ambaye ni Bi Martha Karua. Ikumbuke kwamba mpenzi mtazamaji, katika uchaguzi uliopita Odinga aliweza kushikilia kwamba uchaguzi wake uliweza kuibwa na aweze akamtambua rais kama rais wa taifa la Kenya. Na iweze kukumbuka katika upande wa Nyandarua, Rais William Samoei Ruto aliweza kumwomba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kuacha siasa pamoja na kuweza kuacha kuandaa maandamano hapa nchini, kuja pamoja ili waweze kuanza kushirikiana. Je, swali langu nauliza, iwapo Raila Odinga pamoja naye Rais William Samoei Ruto wakija pamoja waweze kuamua kuchapa kazi, naibu rais ataweza kukubali? Je, wewe unaweza kukubali Rais William Samoei Ruto pamoja naye Odinga waweze kuchapa kazi pamoja? Ingekuwa ni vizuri uweze kunipea maoni yako.